Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hayakumullah jami'an fi channel Al-Quran Nur. Mimi ni Mariam Said, na digrii ya elimu ya Quran na ijaza nayo ya riwaya ya Hafs an Asim na riwaya ya Shu'ba an Asim, na sasa nasoma riwaya Ibn Kathir Sheikhain اللي huwa Al-Bazzi wa Qunbul. Mimi nimeamua kufungua hii channel kwa sababu nifundishe Waislamu wenzangu mambo ya dini, sawa kama vile Quran, tafsiri kidogo, fiqh, yani sheria inasemaje, sala inasemaje, Quran inasema nini, Rasul anasema nini, yani kupata kuwapa mafundisho na kupata faida Waislamu wenzangu wajue mambo ya kutufaa duniani na akhera. Leo tutarudi nyuma nyuma kabisa, kabla ya mwaka 1400. Tutakwenda wapi? Tutakwenda Madina. Madina yenye mitende. Madina ilikuwa ambayo ina mioyo inayong'ara. Madina ina majabali mazuri. Iko jabali inaitwa Jabal Uhud, mlima unaitwa Uhud. Mlima anaupenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, na Rasul alikuwa akiupenda mlima. Mlima uko wapi? Uko Madina. Leo tutarudi tuishi na Nabii sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaongea kuhusu siku na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tutaongea kuhusu siku na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Vipi alikuwa sallallahu alaihi wasallam siku yake? Alikuwa sallallahu alaihi wasallam akiamka asubuhi atafanyaje? Atatoka, atakwenda sokoni sallallahu alaihi wasallam, ataongea na wauzaji. Akitoka hapa atakuwa nyumbani, anaongea na wake zake. Kutoka hapa atakwenda msikitini, anaongea na masahaba, anaongea na wageni. Alikuwa kiongozi, alikuwa baba, alikuwa mume, mtu mwema sallallahu alaihi wasallam, a'dhamu rajul, a'dhamu mwanaume duniani sallallahu alaihi wasallam. Leo nitaongelea kuhusu siku kamil na Nabii sallallahu alaihi wasallam. Itapoanza kupanda alfajiri, alfajiri inapopanda inaondoa kiza ya Madina. Madina inakuwa kiza, lakini inapoanza kuja alfajiri, inapanda alfajiri, anaanza Bilali radhiallahu anhu anaadhini. Anaanza Bilali kuadhini na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasikia adhan, anaamka sallallahu alaihi wasallam. Akishaamka sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza anachofanya anachukua mswaki, anapiga sallallahu alaihi wasallam. Mswaki gani anapiga? Anapiga ule mswaki wa miti. Baada yake anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Yani maana yake ni anamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kamu amempa uhai baada alivyokuwa maiti. Lianna ukilala unakuwa kama vile maiti, ukilala unakuwa kama maiti, lakini unamshukuru Mwenyezi Mungu. Idhan kila ukiamka utasema nini? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Hadi dua ukiamka unasema ile dua. Baada yake Rasul sallallahu alaihi wasallam atamjibu Bilali anavyoongea. Bilali anasema Allahu akbar, Allahu akbar, naye anasema Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, naye anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Atasoma naye Bilali mpaka atamaliza Bilali hiyo adhana. Baada yake sallallahu alaihi wasallam ataanza kufanya nini? Kama anakwenda kukoga, anahitaji kukoga, atakoga sallallahu alaihi wasallam. Kama atahitaji kutawadha, atatawadha sallallahu alaihi wasallam.
Ataongea na mke wake kidogo, atamuuliza hali, halafu atasimama kusali salati sunna. Alikuwa hii sunna anasalia nyumbani, sio msikitini, sunna alfajir. Alikuwa anasali sala khafifa, yani nyepesi ya sala. Hata ambaye anamuona anaweza kusema kwani amesoma Fatiha au hajasoma kitabu Fatiha. Alikuwa akisoma sallallahu alaihi wasallam raka ya kwanza, alikuwa anasoma raka ya kwanza qul huwallahu al-Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya kwanza alikuwa akisoma sunna kwenye sunna ya alfajiri al-Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Na aya ya pili, raka ya pili anasoma al-Fatiha na qul huwallahu ahad. Baadaha Bilal yuko msikitini, masahaba wanaanza kwenda msikitini. Akishaona kwamba wamejaa watu, anakwenda kumuita Rasul sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah as-sala. Atakuja sallallahu alaihi wasallam. Basi kabla ya hapo, siku nyingine anasoma al-Fatiha na sura aya 136 min surati al-Baqara, 136 min surati al-Baqara. Akishasoma Fatiha anasoma A'udhu billahi minash shaitani rrajim, qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wama utiya Musa wa Isa وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. إذن kwenye sunna saa nyingine anasoma al-Fatiha na hii aya min surati al-Baqara aya 136, na raka ya pili anasoma aya من سورة آل عمران، آية من سورة آل عمران آية 64، آية 64 في سورة آل عمران بعد الفاتحة. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. إذن آية kwanza sura أحيانا يعني بعد أوقات anasoma الكافرون نقول هو الله أحد، na ahyana anasoma surat al-Baqara aya 136 na surat aya 64 min surat Ali Imran. Baada sallallahu alaihi wasallam atafanya nini? Atasali, ataanza kutoka. Kabla haja akishaitwa na Bilal anatoka sallallahu alaihi wasallam, anasoma dua la kutoka. Madha anasema? Anatizama mbinguni. Saa kutoka sallallahu alaihi wasallam anatizama mbinguni, anasema bismillah tawakkaltu ala Allah, wala bismillah tawakkaltu ala Allah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udlama au ajhala au yujhala alayhi. Bismillah tawakkaltu ala Allah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayhi. Hadha dua. Wakati anafanya nini? Anatizama mbinguni sallallahu alaihi wasallam. Hii dua maana yake nini? Anaposema bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, tawakkaltu ala Allah, na kutegemea na mtegemea yeye na mwegemea yeye Allah Taala. Anaomba dua, Allahumma, ewe Mola wangu, mimi nakuomba, a'udhu bika, Na kutegemea wewe na nakuelemekea wewe na kuomba uniondolee, usinijalie nikakaa kwenye dalal, yani nisipotee katika nafsi au nisipoteze wengine. Idhan ana a'udhu bika an adilla, nisipotee nafsi, nisipoteze nafsi yangu, au adil, au nipoteze wenzangu, au nikae au azilla au uzalla, nisikae au nisifanye maasi. Ni nusuri ya Mwenyezi Mungu kukaa na kufanya maasi au kufanya madhambi wakati anatoka sallallahu alaihi wasallam. Au adhlim, na uninusuru na kudhulumu, nisimdhulumu mtu yote katika kiumbe chako, umbe zako, viumbe vyako wote duniani, nijalie ya Rabbi nisiwadhulumu. Au udhlama, au mimi nisidhulumiwe, ninusuri ni dhulumu na mimi ninusuru nisidhulumiwe na watu. Au adhlima au udhlama, au mumkin maana yake kwa maana pia au ajhala au yujhala alayhi. Ajhala yani usinijalie niwe na mambo ya kijahilia, yani ya kizamani yale ya kufanya madhambi makubwa makubwa na nini, unakuwa na tabia mbaya, kuudhi watu, ni usinijalie, wala mtu mimi asiniudhi wala asinifanyie ubaya. Hadha hii dua alikuwa akisoma sallallahu alaihi wasallam huko anatizama nini? Anatizama mbingu sallallahu alaihi wasallam. Baada yake atasali sallallahu alaihi wasallam, ataingia msikitini atasali na atakuwa yeye imam sallallahu alaihi wasallam. Halafu ataingia msikitini. Kabla ya kuanzisha kuswali anasema dua la kuingia msikitini: Bismillah wassalamu ala rasulillah Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwab rahmatik a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa bisultanihi alqadim min ash-shaytani ar-rajim. Ataingia msikitini sallallahu alaihi wasallam, akimwona Bilali kaingia msikitini, ka aqama as-sala, yani kasema Allahu akbar, Allahu akbar. Waidha wakishamuona masahaba nao pia wanafanya nini? Wanasimama wanasali. Na saa nyingine anaingia sallallahu alaihi wasallam msikitini na kichwa chake kinadondoka maji, inaonekana kwamba alikuwa anakoga sallallahu alaihi wasallam. Na pengine anaweza akasimama kwenye msala akakumbuka, kumbe mimi na janaba, akatoka akamwambia sahaba, simameni mliko, atakwenda atakoga atarudi. Alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam hafichi hili jambo, kwa sababu alikuwa yeye ni mwalimu anafundisha umma wake yote kusudi tupate kuchukua hukumu za dini tunajifunza kutoka kwake. Baada kida kisha kama sala atawaambia sawu sufufakum watarasu, yani simameni sawa sawa na mustaqim, safa zenu ziwe bega kwa bega, mguu kwa mguu, kama vile wanavyosimama wanaume msikitini. Hata umeona pale Haram, Masjid al-Haram, mashallah kaifa wanavyosimama, vipi wanapendeza Waislamu wanavyosimama, wamepangana mistari imenyoka. Tena kwa wanaume lazima mstari, kwa wanawake kusema kweli hainyoki, lakini wanaume mashallah mashallah daima mstari wao umenyoka, wanasali kama walivyokuwa masahaba na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baadaye anakabir takbirat al-ihram, anasema Allahu akbar. Alafu akishakabir atasema ايش dua kabla ya sala? Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqini min khataayai kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni bil ma'i wath-thalj wal barad. Hii baadhi ya dua. Kuna dua nyingi za istiftah alikuwa anasoma sallallahu alaihi wasallam. Afu anaweza akasoma surat al-Fatiha, akasoma baadaha sura yote ile Ar-Rahman, au akasoma Tabarak. Lakini yom al-Jumaa sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana anasoma baada ya surat al-Fatiha raka al-ula alikuwa anasoma surat as-Sajda, Na rakaa thania alikuwa anasoma hal ata ala al-insan, surat al-insan. Baada ya sala sallallahu alaihi wasallam atamaliza sala, atatizama kulia na atatizama kushoto, atatoa salam, atawageukia masahaba zake huku uso wake umefurahi, umeng'ara kwa una nuru yani. Anasema akishamaliza kusema, anasema akitoa salamu anasema Rabbi qini adhabaka yawma tub'ath ibadak, Rabbi qini adhabaka yawma tub'ath ibadak. Aslan kabla hapa alikuwa anasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Akimaliza kuswali ala tu, amemaliza kuswali tu anasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Baadaye Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Baadaye ndo atawageukia masahaba atasema Rabbi qini adhabaka yawma tab'ath ibadak. Alafu atasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun Allahumma la mani' lima a'tait wala mu'tiya lima mana't wala yanfa' dhal jadd minkal jadd. Hii dua baada as-sala ala tul. Baadaye atasabih 33, atakabir 33, يسبح ويحمد الله، بعدين يكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله 33، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، كلها moja nasema mara 33. Baadaye atakaa sallallahu alaihi wasallam atataja dhikri, madua ya sabaha, kama vile dua ya kuamka sabaha anasemaje? Asbahna wa asbaha almulku lillah la wala ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khairi ma fi hadha alyawm wa khairi ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri hadha alyawm wa sharri ma ba'dahu rabbi a'udhu bika min alkasal wa su'il kibar rabbi a'udhu bika min adhab fi an-nar wa adhab fi al-qabr. Hii dua alikuwa akisoma daima sabah, asubuhi na jioni. Kama nilikuwa napenda kusoma sallallahu alaihi wasallam dua nyingi katufundisha, lakini katika zingine alikuwa akisoma Allahumma inni as'aluka al-afia fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatik an ughtala min tahti. Bado akisoma asubuhi na jioni. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqr wa a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa ant. Na alikuwa asubuhi pia na jioni, na alikuwa sana sana sallallahu anazidisha istighfar, astaghfirullah astaghfirullah, saati nafika akthar na mara 100 sallallahu alaihi wasallam. Baada yake yeye bado yuko msikitini, tuko msikitini na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kishamaliza kuswali kasoma dua baada ya sala, afu kasoma dua ile za kuamka asubuhi na dua zingine. Baadaye atakuja watumishi wa Madina, walikuwa kwa watumishi Madina, wanakuja wanavyo vyombo hivi, vyombo vina maji, yani useme naweza kuwa labda kama naweza kama vile bakuli, mnalijua bakuli, naweza kama bakuli inakuwa na maji au sufuria, ilmuhimu chombo kina maji. Wanakuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul anaingiza mkono wake kwenye maji. Kwa nini anafanya hivyo? Wale watu wanataka baraka, maana Rasul sallallahu alaihi wasallam yote baraka, hata udhu wake ulikuwa kiangu, walikuwa wanagombania sahaba kitawadha, wanagombania udhu wake, yani fi baraka, baraka ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa akiweka mkono wake maji, alikuwa hakatai kabisa, hata kama siku nyingine Madina inakuwa baridi sana, lakini wanakuja wao halasa hao watu wanataka Rasul aingize mkono, anaoingiza, Wanapata baraka ya yale maji. Wanaweza wakanywa, wanaweza wakakoga, wakauza, wakafanyia mambo yote, maana ni baraka kwa sababu iko mkono wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Halafu itaanza kuja asubuhi. Ukana sallallahu alaihi wasallam anawapa mauidha wa masahaba baada ya sala, akishakaa nao baada hajatoka msikitini anawapa mauidha. Siku moja anasema sahaba, ikishaanza inaanza kutoka mwanga wa jua sasa, akawapa mauidha, anasema wa'adhana Rasul sallallahu alaihi wasallam yawman ba'da salati al-fajr maw'idhan baligha darafat minha al-uyun. Anasema tupa mauidha Rasul, katupa dars, katupa mhadhara, imetuumiza moyo, imetoa machozi, wamelia sahaba na mioyo inawauma. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inavyoonekana kama haya mawaidha ya kutuaga, usije kawa kama vile unatuaga. Akamwambia sallallahu alaihi wasallam, akamjibu, basi tupe nasiha ya Rasulullah, tupe nasiha, tupe nasiha kama vile vile unatuaga. Akasema sallallahu alaihi wasallam, usikum taqwa Allah was-sam'a wat-ta'a wa in 'abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa innaha dalalah faman adraka dhalika minkum fa'alayhi bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di uddu 'alayha bin nawajid. ايش موعظه لوابا الرسول صلى الله عليه وسلم؟ ايش نصيحه لوابا؟ Wameomba nasiha au ni tupe usia? Akawaambia, na kuhusieni kwamba mumtii Mwenyezi Mungu, mumuogope Mwenyezi Mungu. Yani kila jambo ambayo Mwenyezi Mungu kakataza msifanye, na kila jambo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni fanyeni. Na kuhusieni kamani muwe kila mtu kiongozi wenu akikupeni amri, sema tumesikia na tunakutii. Huyu kiongozi hata kama awe mtumwa wa Habashi, amkubalie anavyosema, semeni tumekusikia na tumekutii. Anasema ataishi kwenu nyinyi mtaona ikhtilafu, mtakuta yani baada ya miaka ya baadaye itakuwa tofauti kabisa na miaka tunaishi sisi sasa. Anakusudia Rasul enzi yake itakuwa tofauti na baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtaona umuri, mambo yamebadilika kabisa. Akasema angalieni, msianzishe bid'a katika dini, lianna hadhi bid'a dalala. Bid'a kitu gani? Yani kile kitu ambacho yeye hakufanya Rasul sallallahu alaihi wasallam wala masahaba hawakufanya baada yake, fahadha anasema anaita bid'a. Yani bid'a haiko katika sunna. Ambaye atakuta mathalan siku hizo ataishi atakuta haya mambo yameenea, afanye nini? Bid'a imeenea hapa, bid'a hapa, bid'a, afanye nini? Anasema fa alayhi bisunnati, shika sunna yangu. Yani utashika vipi sunna yake? Utauliza mathalan, jamani, ili jambo alifanya Rasul? Ewa alifanya, khas mimi nalishika. Hili jambo hakufanya, sala hakufanya, ala sini naliwacha. Au sunnata yeye au sunnata sahaba wale masahaba wanne wale wanaitwa al-khulafa ar-rashidin, wale tumeruhusiwa kuchukua sisi sunna kwao. Min khulafa ar-rashidin Abu Bakar radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Hadhola hawa wanne hawa khulafa ar-rashidin, au khulafa anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Hadhola hawa wanne hawa khulafa ar-rashidin, au khulafa ar-rashidin. طيب مثلا عندك naruhusiwa kuchukua dini kutoka kwa hawa masahaba wanne. Ona mathalan ayyam Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wanaadhini, halafu wanasali, alafu nakuwa khutba, lakini ilikuwa adhana moja tu. Lakini sasa sisi Waislamu Juma aljumaa kuna adhana kabla ya adhana ya Jumaa, na yani kabla hayumkini kwa saa inakuja adhana ya Jumaa, alafu inakuja adhana kabla ya salati Jumaa, alafu inakuja adhana. Hii adhana imeanzishwa na mimi na Uthman bin radhiyallahu anhu. Ayamu Uthman ndio imeanza hii adhana. Kaona kuna maslaha, manake watu wengine walikuwa wanakaa mbali, Wengine wanachelewa salati Jumaa, fakaamua wafanye adhana kabla ya muda kwa saa hivi au ziada au nuksani, kwa sababu Waislamu walioko mbali wapate, na Madina ishakuwa mji mkubwa, watu wako mbali, kusudi wapate kufanya nini? Kuwahi al-khutba na kuwahi sala. Mwenye kutaka kukoga, mwenye kutaka kufanya kitu kusudi apate ku. Ndio maana akasema uddu, yani umeni kwa meno, mushi meno yaliyoko mbele hapa, la meno yale ya ndani kabisa, yale yanaitwa nini? Magego. Hii sunna yangu na sunna ya khulafa, muishikilie kama umeuma kwa gego. Unajua ukiingiza kitu ndani ukauma kwa gego, hakikutoki. Hakikutoki. Maana yake yani shikeni sana kwa nguvu zenu yote, shikeni sunna yangu na shikeni sunnati ya khulafa ar-rashidin. Kwa sababu gani? Hivi mta kusudi msikae kwenye dhalala, msije mkapotea. Mazal sisi bado tuko na Rasul sallallahu alaihi wasallam msikitini, anawapa mauidha. Alikuwa kama akiwapa mauidha, sio mauidha marefu, la, yani mauidha ya kawaida kiasi cha ya kupata wapate tu faida kutoka hapo sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kutaka kwenda kutoka, mwenye kutaka kushika kazi yake. Baadaye atawaambia na saa nyingine akishakaa nao anawauliza hali kuna mtu mgonjwa leo tukamtembelee? Wakimwambia la. Sababu kuna mtu leo amefariki tukamzike? Watamwambia la. Kuna mtu yote ana shida? Wakimwambia la, afu atawauliza kwani ni hadithieni ndoto zenu, nipeni, kuna mtu yote kaota leo? Wakiwa wameota ndoto wanamhadithia Rasul sallallahu alaihi wasallam hiyo ndoto, alafu yeye kutoka hapo sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Anatafsiri hiyo ndoto, anatafsiri hiyo ndoto sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa ndoto zao zote kuhusu dini tu. Alikuwa yani subhanallah, walikuwa kilala wanawaza vipi wataeneza dini, vipi Qur'ani, vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani maisha yao walikuwa wameishi maisha ya kidini. Hata ndoto zao zilikuwa hivyo hivyo. Hadithi nyingi alikuwa mathalan siku moja Abdullah bin Salama, huyu alikuwa radhiallahu anhu Yahudi, afu akaingia kwenye Abdullah bin Salam alikuwa Yahudi afu akaingia kwenye Islam. Fa bado aliota ndoto akamhadithia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mara ngapi sahaba wanamhadithia Rasul sallallahu alaihi wasallam ndoto, anawahadithi, anawapa tafsiri yake. Na saa nyingine ikiwa masahaba hawana ndoto, yeye anawapa ndoto zake anaota. Kama siku moja akasema sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu kaota leo? Wakamwambia la. Akasema mimi nimeota, lakini raaitu layla rajulaini atani fa akhadha biyadi fa akhrajani ila al-ardi al-muqaddasa. Hii hadithi refu. Anasema nilikuwa nimelala, akaota Rasul sallallahu alaihi wasallam amekuja usiku, yani wanaume wawili wamemchukua, alafu wamemshika mkono wake wakampeleka ardhi al-muqaddasa. Hii ndoto, hadithi hii refu sana. Akaonyesha vile watu wanavyoadhibiwa huko akhera, akaona wanawake walioko ambao wanatembea uchi vipi wanaadhibiwa, wenye kula riba vipi wanaadhibiwa, yote aliona kwenye ndoto sallallahu alaihi wasallam. Na saa nyingine masahaba wanaweza kukaa wakawa wanatoa hadithi na Rasul sallallahu alaihi wasallam, na yeye anawasikiliza, au naye anatoa rai yake sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wana mathalan wanahadithia na mambo walikuwa wakifanya zamani kabla Uislamu, wenyewe wanacheka wanafurahi. Walikuwa wanakaa na sallallahu alaihi wasallam kama vile nani mtu mwenzao, sio kiongozi wala sio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taib, Rasul atakaa hapo mpaka litatoka jua. Likishatoka jua atatoka sallallahu alaihi wasallam, ataondoka msikitini, ataenda nyumbani kwa nani? Kwa wake zake sallallahu alaihi wasallam. Akianza kufika kwenye nyumba anasemaje? Allahumma inni as'aluka khayra al-mulij wa khayra al-mukhrij wa khayra al-makhraj, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Akishafika nyumbani, kitu cha kwanza anafanyaje sallallahu alaihi wasallam? Anapiga mswaki. Si nimekuambia akitoka akiamka usingizini Anapiga mswaki. Sasa kaenda msikitini, karudi bado anapiga mswaki. Alikuwa anapenda mswaki mpaka alikuwa anasema asiwak mardatun lirrabb matharatun lilfam mardatan lirrabb, yani inataharisha mdomo na matahara lilfam mardata, Allah anaridhika na mswaki. Yani mswaki alikuwa akipenda mpaka anakufa sallallahu alaihi wasallam, anataka mswaki. Alikuwa anapenda sana kupiga mswaki sallallahu alaihi wasallam, mdomo wake daima nadhif sallallahu alaihi wasallam. Baadaye atawasalimia wake zake, ataanza kuingia kwa chumba mmoja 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 kwa wake zake, anawasalimia, anawauliza hali. Saa nyingine anaweza kuta akaenda kwa mke wake akamkuta mke wake anasali, atatoka mpaka atarudi bado mwanamke anasali sallallahu alaihi wasallam. Kama siku moja kaingia kwa Juwairia radhiallahu anha akamkuta anasali, akatoka Rasul sallallahu kazunguka karudi bado akamkuta Juwairia radhiallahu anha anasali. Saati anauliza, ha, mnacho chakula? Mnacho kitu chochote nule? Wakimwambia kiko, anakula. Alikuwa chakula chake aslan khafif, alikuwa hana chakula yani mayai, kuku, sijui cheese, sijui alikuwa chakula chake kidogo tu hafifu, ilikuwa kama nini zaidi tende na alhis. Alhis wal-iqt. ايش الحس هذا؟ Alhis اللي هو mchanganyiko wa tende na anachanganya tende na asali, na tende na asali anachanganya, alikuwa anapenda sallallahu alaihi wasallam. Au al-iqt اللي هو chakula kinatengenezwa na maziwa cheupe kilikuwa. Nimesoma tafsiri yake ni kuwa alikuwa kama vile maziwa yanachemka yakitoa mapovu ile yale mapovu yake yale inakuwa paka naona inaganda, ndio kinakuwa chakula alikuwa kila sallallahu alaihi wasallam, au tende. Alikuwa hana sallallahu alaihi wasallam chakula kingi sallallahu alaihi wasallam.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.